Ukiwa kama mji mdogo uliozungukwa na milima mikubwa, hata mito inayotiririka, viungo vyako vikihisi hofu unapokumbwa na majaribu, wakati mwingine kama matetemeko ya ardhi, labda mafuriko makubwa na kuhisi kuwa mpweke, ukitafuta msaada nyakati za shida, yeah. Katika giza lako kuna mwanaume mmoja aliyejulikana na vizazi vyote. Ukiwa na imani thabiti, kumtegemea kila nyakati, atakuwa msaada wako wa dharura. Ukimpazia sauti na kumwekea imani, atakulinda mafuriko yakikaribia. Mtu yeyote anayemtegemea yeye hawezi kamwe kamwe kutetereka. Yeah. Kuna mfalme mwema aletaye faraja, tunapomwita yeye Baba, anajibu baraka. Kuna mfalme mwema aletaye faraja, tunapomwita yeye Baba, anajibu baraka.
Mungu ni makazi yetu na nguvu zetu, msaada wa dharura katika shida. Kwa hiyo hatutakatikiswa, ingawa dunia itatetemeka na milima ikaanguka baharini. Msijali kuhusu chochote, bali katika kila jambo kwa maombi na sala pamoja na shukrani, maombi yenu na yamfikie Mungu.
Tunapomwita anajibu kwa pendo, wakati wa vita anakuwa letu ngao. Yeye anatuonyesha njia ya amani kati matatizo, yeye tu ni tumaini. Yeah. Kuna mfalme mwema aletaye faraja,
Bwana ndiye mchungaji wangu, hivyo sitakosa kitu.
tunapomwita yeye Baba, anajibu baraka.
Maana ananipumzisha kati majani mabichi.
Kuna mfalme mwema
Haleluya. Analeta faraja.
aletaye faraja,
Ananiongoza kando ya maji matulivu.
tunapomwita yeye
Ananirejesha nafsi yangu. Ananiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.